Kama eneo hili lilikuwa la mwekezaji au la uwekezaji, kwa nini hao wananchi wasingeambiwa? Leo tumekaa vikao mbalimbali vya pamoja na viongozi wenyewe wa Ngulakula wakatuhamasisha tutengeneze masuala ya shule. Kweli swala la shule eneo limeshaandaliwa na diwani amekuja kuliona, na viongozi, mtendaji kata amekuja ameliona, na wanafunzi mpaka sasa hivi wapo ambao wanasoma katika shule shikizi. Na michango mbalimbali wananchi tulishakubaliana tuichange. Muda huo wote tunakaa na viongozi wa serikali yenyewe ya kitongoji cha Ngulakula hawatuambii kama eneo hili la uwekezaji au la mwekezaji. Leo hii tulipofikia wananchi kaya karibia 500 na watoto wapo ambao wakusoma darasa la kwanza na kuendelea, tunakuja kuambiwa eneo la mwekezaji. Sasa tunaomba Mama Samia na viongozi wengineo ambao watakayosikia hili kidogo kilio chetu watusikilize. Kuna kampeni imefanyika juzi kati hapa ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Wamekuja viongozi kutoka Ngulakula kuja kufanya kampeni, na wanachama wa CCM tupo wengi na bendera hipo. Sasa kama sisi wanavyogeuza kibao na kuja kutuita sisi sijui wavamizi, sijui wakimbizi. Kama tulikuwa wakimbizi, kwa nini waje kuomba kula yetu? Na kama sisi tulikuwa watu ambao tumevamia humu, kwa nini waje kuomba kula? Basi kama hivyo, mheshimiwa mwenyekiti aliyoingia madarakani ajiuzuru, kwa sababu kula zetu alizochukua za wizi, za utapeli. Kwa hiyo moja wapo atoke yeye, ndio tunayemfahamu yeye aliyetuchomeza, na wenzie wapo ambao tunawajua na mihuri ipo yenye hati ambao wanamilikishwa humu. Sasa leo kama anakuja kusema sisi wavamizi, sijui wakimbizi, kabla ya sisi kuja kuondolewa huku, kama kweli tuko kwenye eneo la uwekezaji, basi viongozi wenyewe wa Ngulakula kwanza wawajibishwe kabla ya kuondolewa sisi. Wao kwanza kule wawajibishwe, kwa sababu wao ndio waliotupokea sisi na kuturuhusu tuwepo humu, na kampeni wamekuja kufanya humu na kula zetu wamechukua. Kwa sisi kama wavamizi, kwa nini waje waombe kula huku?
Mwekezaji huyu kwa kweli hatulali kwa kumwaza yeye, kwa sababu sisi tupo muda mrefu, wa baba, wa mama na watoto. Mambo mengi tulifanya kwa pamoja, ila kwa kuhusu ili uwekezaji, uongozi wa Ngulakula hawajatushirikisha kwa lolote. Kwa hiyo wakazi wa huku kiwastani kuhama inakuwa ni swala gumu, kwa sababu tupo muda mrefu na tumewekeza na sisi kiasi cha kilimo chetu ambacho tunacho kilima, japokuwa ni maskini. Kwa kweli hili swala mtufikishie kwa mama ili kilio chetu watupokee. Tutateseka zaidi ni watoto na akina mama.
Wamekuwa watu wakipita bila kupewa taarifa, tunawaona sehemu wanafika, wanaweka rangi, wanafanya nini. Hatimaye kuna sehemu wamefika zingine wakaweka rangi karibu na shamba ya watu. Hatimaye watu wenyewe wakawa na ujasiri wa kwenda kuuliza kunafanyikaje hapa, mbona hatuelewi? Sisi tumechukua, sisi ndio wawekezaji. Lakini taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi hatuna. Kwa hali hii tunahofia, tunashindwa kufanya kazi zetu kama ipasavyo.
Sisi wengine tulikubali kupimiwa, lakini kutokana na shinikizo la mkuu wa wilaya tukasema tusiache kutii sheria ya mkuu wa wilaya, ila zoezi lile lilienda sivyo, kwa sababu watu wamepimiwa, alafu zile nakala hakuna hata kumbukumbu ya nakala ambayo mtu anaachiwa, na isitoshe unasaini kitu ambacho hujui, na baada ya hapo unachokionyesha wanaandika tofauti na kile ambacho unakionyesha. Sasa mimi ombi langu kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia, hebu tuangalie sisi wananchi ambao tumeathiriwa na zoezi hili, hatujui pa kwenda, tuna watoto wadogo, tuna wazee wamo humo humu, kuna watu wasiojiweza. Sasa sisi tutakwenda wapi? Basi kama zoezi litaendelea, tupewe sehemu mbadala ambayo sisi tunaweza kwenda kufanya makao. Hatuna sehemu pa kwenda. Tunaomba chonde chonde mkuu wetu, tunakuheshimu, tunaamini kwamba wewe ni mchapakazi na tunakuamini pia utatetea wanyonge, kwamba sisi hatuna mahali pa kwenda. Eneo letu ambalo tumeweka makazi yetu ni hapa hapa.
Zoezi linaloendelea mimi sijashirikishwa kwenye mpango wote kutoka hatua ya awali hadi hapa ilipofikia. Changamoto ninazozipata, wananchi wengi wanaletea malalamiko yao taharuki, kupoteza usingizi, kuwa na taharuki, kuwa na hofu, maeneo yao wanakosa. Kwa sababu kuna sehemu walipitia upimaji bado ilikuwa haina milolongo maalumu, kwa sababu mtu unapopima unatakiwa ujitambulishe wewe ni nani na umefika maeneo yale, ili nakala yule unaompimia apate kujua kwamba kuna uweledi gani katika ule upimaji na haki zake anazipataje kama mwananchi. Inawezekana ukampimia eneo labda ukubwa eka 100 au eka 50 au eka 60, lakini taarifa ikaja kwamba eneo lake lina ukubwa eka 10 Na mikorosho iliyokuwepo 20. Je, nani atakayesimamia haki zake za msingi? Hivyo ndio vitu ambavyo wananchi wamekuwa na hofu na maswali ninayokutana nayo. Mimi kama msaidizi, hatua za kwanza tulizozichukua, tulimuita kwanza mwenyekiti wetu wa kitongoji, maana ndo hadhi yangu. Tulimshirikisha, tulikaa naye kwenye kikao cha dharura, tukampa maoni yetu. Sisi kama Wanang'enga au wana mitopetope wana njia nne, sisi ni waathirika wa huku. Lakini mpaka sasa nakuta watu waliochukua madaraka kuja kupima hawatutendei fair, yani hamna ile fair katika sisi, katika upimaji wa awali, kwamba kupima kuto mtu kugundua eka zake ni ngapi, manake inapimwa eneo lakini hajui idadi ni ngapi, anapewa vitu vya kusaini, hajui anachokisaini ni nini, kisha anapima eneo lake lote. Sehemu nyingine inawezekana akaambiwa hapo usipime. Mtu anapotaka kupiga picha sehemu yake kwenye nyumba yake, anaambiwa atoke asipigie picha pale kwenye nyumba yake, inaonekana picha haitoki vizuri, anaenda kupigiwa picha kwenye kibanda. Kwa hiyo vitu hivyo nilimuita mwenyekiti wangu, tukaja tukajadiliana na tukampa maoni yetu, akaja akanijibu kwamba ameafikisha kwa mkuu wa wilaya.
Pata maombi ya mwekezaji hapa akiomba kulima alizeti. Hakuna kwanza eneo lililo tu, kila eneo lina umiliki, aidha wa kijiji au serikali. Sasa huyu naye amekuta hali hiyo iko hivyo, lazima apate taratibu zile za kuwekeza.
Ndio.
Sasa kama wananchi bado wamepata barua yao, hata mimi nakiri kwamba ninayo barua yao, wameletea juzi wakitaka kwamba wapewe elimu, washirikishwe.
Ndio.
Sasa mimi wala sijakataa ombi lao, na ombi lao mimi lazima nilifanyie kazi, lazima tutakwenda kuwaona wananchi wale. Kama kutaonekana maeneo hayo ni yamekuwa magumu kwao, basi Kibiti kuna eneo kubwa tu la kilimo.
Ndio.
Tutaangalia njia nyingine, lakini kwamba huyu hali iko hivyo, ndugu yangu mwandishi wa habari.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.